But sasa dem alikuwa unasema diboy ako na inches kunishinda. Lakini dem, sorry, endo kuwe sorry huko.
Sorry. Tafadhali, I'm sorry. Kwani mtu hawezi kosa once na umpe another chance?
Tafadhali ni wewe. Unadinywa na dem? Unakula na dem, ona huyu. Kwanza hiyo rosi ni nini?
Ai, kwani kuna shida? Job, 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 job.
Asikudinyi? Hmm?
That doesn't matter. Mimi napenda ya Raila.
Unapenda vidole na dildo?
Exactly.
Kwa hivyo hujaini enjoy.
Kushinda wewe.
Hujawahi? Hizo nduru za unapiganga ni za kufake mpaka unamwaga maji kwa kitanda kitanda.
Fake. Si ndio ni kufake kwani?
Kojoa unakojoa au ni kusquat una squat?
Awe kwenda usiniambie hivyo. Mbona nasema Raila is more better than you. Do you know why?
Unajua
Unajua mbona? Unajua mbona nasema Raila is more, more better than you? Yeah, kukula.
bado hiyo rel naweza enda nimdinye.
Si uende kwani?
Naweza enda nimdinye na nimchukue.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. You all know the faces. It was quite surprising, but not new one based on the stories we've been covering. But these are very young couple, yeah, who have at least tried to stay together with the aim of maybe they would marry one another and soon maybe death would separate them. No one knew one day we would be here seated addressing such an issue. But yote tisa kumi ni thank you guys for coming. I haven't called here for a fight or any hot discussion sana, but yote yamefanyika. We just called here, we try reconciliation if it can work. We also try to understand what led to all this, because at the end of the day, it is important to listen to both parties. Ndio tujue who is wrong, who is right. Mimi siwezi amka tu niseme huyu ni wrong juu nilimpata ni wrong, because I believe hata yeye maybe there are things that pushed her to be where she is. But hata before giving her opportunity, nitaanza na wewe ndugu yangu. Kwanza maybe unieleze history yenu imekuwaje, history yenu right from how you met, how you've been living, kabla tufike hata pale tuko leo.
Comrade, unajua sahii kuongelea hizi vitu sahii ni it's heartbreaking pia, it's embarrassing pia. Unajua mi na nilipenda udem, siwezi kudanganya. Unaona? Udem tulipatana matime fulani hapo hadi sikuwa na kakitu hiyo time. Hata kama sahii pia sina kakitu, but lakini sahii at least nimepiga step mahali. Unaona? Ilikuwa ni first time yangu kumuona, ilikuwa ni bash fulani hapo. Niliitwa na best yangu, muri wangu. So muri yake pia ako na dem yake. So ilikuwa bash ya huyo muri wangu. Huyo sasa dem yake akaita, akainvite mabeshte wake. And it ended up she was one of her friends, huyo mdem. So bash ilianza kitu 6 hapo, si tukapiga sherehe, tukapiga sherehe kitu saa 4 hapo. Then si wase wakiwa tipsy tipsy hivi, kaspoti dem kwa kona fulani. Amechill tu, ameshikia watu matenje. So I'm like, udem kwani mbona anaboeka hivi, mbona yeye hajachangamka kama wengine? Kumbe yeye hakuwa amepiga nini? Hakuwa amepiga hii kitu. So si mimi nikamkuta, yeye ndo alikuwa sasa wale wakilemewa, yeye ndo anawafikisha home nini nini. So si mimi nikamkuta, nijue rada yake ni gani. Mimi nikampata, nikamsalimia, so tukaanza kujuana. Hata kuni turn down, nikamwomba namba akanipea. So vile tulimalizana hapo, mi nikafika mtaa, kisha yake nikamtext. Kaongea ongea, tukaanza kujuana juana, tukaanza kujuana juana. Nikaleta idea ya tupatane. Tukapatana mahali. Then date ilienda tu fiti. So hapo sasa ndo tukaanza kubuild sasa mambo. Tukaanza kubuild mambo. So unaanza kuingiza tu mambo ya relationship. And then by that time alikuwa ana stay na auntie yake side za, sijui kama unajua Choka. Alikuwa ana stay na huko Choka na auntie yake. 'Cause since hakuwa na mzae na mkoro wake sijui ako wapi.
So hiyo time sasa huyo anti yake ni ule tu anajua hauna option, hauna option, kitu anataka ufanye utafanya, unaona? So like walikuwa hawapatani, unajua sasa pia ni dem bigi na ule anti pia anajua huyu ana option na huyu anajua what's right. So kulikuwa na kavurugu tu fulani, ka bad blood hivi, hawakuwa wanapatana. So I was like, alikuwa ananiambia, hey, anti yake, unajua sasa tukichat, anti yangu sijui nini, anti yangu sijui nini. Then I was like, hey, huyo anti yako jo, si anti yako atafanya kichwa yako ipasuke. Kaambia, wewe unaona aje tukikam to stay pamoja? Hiyo ilikuwa almost tumepiga almost 7 months of dating, kitu kaa 7 months. Ilikuwa ni huko 2023 huko 7 months. Akasema, ah, since tumeshajuana, nishajua we ni boy unakaaje. So si ikakuwa a deal. So akaambia anti yake yeye amepata do zake, yeye amehama anaenda kwake, unaona, amepata do zake. So she came, tukaanza kustay. By that time nilikuwa na stay kwa nini, kwa kasingle room tu fulani hapo nalipa 35. Eh, tukastay kwa kasingle room, tukakaa hapo almost 3 months. Then she was like, hii place haidai. So mi nikaanza kujituma sasa juu enyewe msupa kama anataka kukaa fiti, anataka kukaa fiti. So nikatafutanga do tukahamia bedsitter fulani iko na huku side za nini kunaitwaje, Hunters. Eh, tukamianga na huko Hunters. So mi huyu dem alikuwa ashanibamba cause design yenyewe anakuja anasema, hii nyumba inakaa aje? Anakuja anapanga. Unajua mambo tu ya mdem, anakuja keja inakaa fiti. Yenye hata ukitoka mahali umetoka unarudi kwa nyumba unasema, enyewe life si vile ilikuwa before. Unaona? So alikuwa hata manguo ananifulia ni nini, anakuja ananipikia, tunakaa vizuri. So mi sasa nikashindwa all this imelead to nini, cause hata huyo Rael, huyo mwana anaongelea beshte yake alikuwa pia anakaa mingi. Rael ni dem fulani walisoma naye high school. Mi nimemjua kama friend from high school. Eh, huyu Rael pia mi niliona tu ni beshte yake, since wamejuana, let us also be friends. So ni ile mkipatana mahali, niaje Rael, umeona Nancy? Eh, anasema sawa, msalimie nini nini. Hata alikuwa anakujanga kijani masaa zingine hadi anaona ni late kwenda kwake, so anakuja analala tu huko. Mi asubuhi naenda tu mboka, anawacha. So kumbe all this time, kumbe this Rael kumbe ilikuwa tu enemy tu fulani tu hapo, na mi sijui ni nini imelead huyu dem kufanya hizo vitu. Juu ni kujituma, najituma, hata yeye anaona, si ati haoni. Hata saa hii mi sijui saa hii hata vile alitoka, sijui alienda wapi, sijui kama alirudi kwa huyo Rael ama alirudi kwa huyo anti yake, I don't know. Na pia hiyo kitu, yes bro, siwezi kudanganya, inauma juu kuspend na mtu hata 13 minutes ushamjua vizuri, huyo memory yako ishamclick. Sasa imagine kukaa na mtu almost 2 years, unamuona akiwa in bad mood, unamuona akiwa in happy mood, unamuona. So imagine sasa hii yote, all this yenye nimemfanyia, sasa majibu tu ni hii ndo. So I was like, hii kitu ni disgusting. Huyu Rael sasa inauma, siwezi kudanganya. So mimi limefika sad.
Hebu nimuulize sasa, baby girl, shida iko wapi yenye uko na mwanaume anajituma na wewe bado ni mwanamke tu unapenda?
To be honest, sijui. I don't know what happened. Like nilijikuta tu nishapenda Rael. Rael amekuwa friend vile amesema from high school, so tumekuwa that close. Kila place tuko na Rael, you know. So hivyo tu tukaanza kupendana na Rael.
This thing haikuanza like sahi, ilianza tukiwa high school. You know, girls school vile inakuanga. So tukakaakaa high school. After high school nikaenda different campus, akaenda different campus. So haikuwa that strong vile ilikuwa tukiwa high school. So nikasema vile sahii kila mtu at least anafocus na life yake, let me try another gender, you know? So
Najisikia huru.
that's when nika
Na hiyo life ana focus ni life yake peke yake ama ni life yake na yako? Ama alikuwa akifocus kwa life anakula peke yake, we ukuli? Rent uligawa hiyo nyumba, kuna pale wewe unaishi peke yako, yeye anaishi peke yake.
Wapi? Tunakaa pamoja. Mnakaa peke yako. Na ni nini inakusumbua wewe msichana?
si vile nimewambia ilikuwa like from high school. Then after high school haikuwa that strong, nikaamua nijaribu another gender. So vile nilikuwa na wewe nikaona siwezi acha Rael, you know? So tukaanza kuibuild tena.
So before tujuane ulikuwa unafanya hivyo na Rael.
No, tulikuwa hivyo tukiwa high school, but saa akamove akaenda huko side za alikuwa Maseno. So unaona distance. Nikasema than kuendelea na Rael, let me try the other gender. So ndio tukaanza kuongea ongea. Then Rael akarudi huku. Tukaanza kuongea tena, then the friendship ika continue. Tukaamua
So this babe thing had a meaning.
tuendeleze what we started.
Si, acha nikuulize.
Kinda.
So sahii ukapata ball vile umeenda hivyo, Rael atasema ni yake?
No?
No. Sasa atasema ni
So vile tu Rael ako tu.
juu haezi peana ball hata uende kwa moon urudi.
Okay.
Sijui kama mna plan ku have a family sasa juu umeenda hivyo mna plan ku have a family. Sijui utawahi pata mtoto na huyo Rael.
The way nilikwambia Rael ilikuwa tu tuna have fun na yeye.
Oh, mna have fun.
Yeah.
Okay. Alafu serious ni ya nani? Serious ni yangu.
Si hivyo.
Eh.
Serious ilikuwa ya Rael. But we saa ilikuwa
Eh, ya Rael ni fun, ya Rael ni serious. Which is which? Yangu ni joke.
nilikuwa nataka kujaribu the other nini.
Eh. Unajua mtaka yote ukosa yote. Tena hata kwa huyo Rael, sahii ana kakitu. Ana tena kwa huyo Rael akwambie so utafanya. Sasa juu amekufukuza utadu. Ya hajiwezi. Alikuwa na si alikuwa anakutumianga mimi nimtumie pesa. Ati oh nini nisaidie nini? Kuna Rael sijui ako nini nakutumia. Juu ni best yako. Mimi nataka wewe ukuwe na friendship mzuri na mabeshti zako. Kumbe wewe una have fun. Ati okay, ati don't worry.
Ni kitu tulianza tukiwa high school.
Hey,
Sasa kuistop ilikuwa ngumu.
Are you remorseful? Are you sorry?
hiyo yuko sorry.
Yes, I am.
Hmm?
I'm sorry.
Nasema sorry juu nimekuambia ama you are sorry?
Hapana, ilikuwa niseme sorry, that's why tulileta hii kitu hapa. Ilikuwa ni apologize.
Cheki, enda uapologize hiyo Rael sijui nini nini kwa hizo high school zenyu.
Si,
Acha nikwambie, acha nikwambie.
sasa mbona ni apologize Rael?
Hizo manguo zako utazikujia. Na hata nyamaza nikiongea.
Hapana, si hivyo.
Hizo manguo zako ndaziweka hapo kwa paper bag ya takataka, zikuje zibebwe na watu wa takataka, ama utazikujia ukiwa fasta utazipata, na ukichelewa by Friday zitakuwa zimeshachukuliwa na watu wa takataka.
Ah, mi sitaki kufanya hivyo. Mi nataka unisamehe.
Mi nataka kufanya hivyo.
Hapana, usikuwe hivyo.
Nyumba ni yangu.
Usikuwe hivyo. Kwani hakuna kuongea?
Cheki, utaongea na huyo Rael wako.
Zii.
Mi umenikasirisha.
I know, but see you have to nini forgive.
Like hizo ni vitu zenyewe hata huku najua, mi hata sikuwahi jua any lele, hata lele moja sijaijua. Then to come and find out ni kumbe mtu hujui ni huyo mtu uko na yeye.
Sasa sahii ukisema unataka tupart, unataka niende wapi?
Sikia, fanya hivi. Enda kwa huyo Rael, mtafute kazi, uende ukuwe maid, uende ukuwe makanga, uende ukuwe sijui stripper, uende juu hizo ndo vitu unafanya. Enda ufanye hizo shit zote hizo unataka kufanya.
Sitaki. Mi nataka nikuwe na wewe.
Nyamaza. Ndio ukuwe na huyo Rael. Ama uende kwa huyo auntie yako, umwambie umeenda kumtembelea na umtembelee forever.
Please.
Sasa mimi I can't do this. Ah, Sasa okay, sasa nikisema nikusamehe, nikuje sasa nakaa hivi na wewe sasa nakuangalia nasema hii iligongwa, hii iligongwa kwanza na demu. Hata ili kugongewa na mwanaume unasema maybe alikuwa na pesa kunishinda, alikuwa na looks kunishinda, alikuwa na lugha kunishinda. But sasa dem alikuwa unasema diboy ako na inches kunishinda. Lakini dem, sorry, endo ukuwe sorry huko.
I'm sorry. Tafadhali, I'm sorry. Kwani mtu hawezi kosa once na umpe another chance?
Tafadhali ni wewe. Chance utapewa na Mungu ama utapewa na huyo Raila.
I'm sorry.
Sorry ni wewe.
Please.
Mi bro, hii kitu mi siwezi kudanganya ati sasa ndachukua udem ati niende nikae na yeye. Sasa nikimpeleka hadi sasa hata is just nini disgusting in a way, it's just ni kama tu ni kasi in a way. Juu sasa unapeleka tu unasema huyu mama hata mkishakuwa na watu huyu mama yako alikuwa ai bana, hapana, haiwezi make sense. So as me kimimi, yes, itaniuma kukuacha, lakini it's a bye.
Nisaidie kwa kumwongelesha tafadhali.
It's a bye for now. Haizi fanya kitu. Hata umchukue, hata kama ni yeye umchukue.
Tafadhali, you know. Si hivyo, simtaki, that's why I'm here.
Uko hapa na pia mi niko hapa. Mi niko hapa nikuambie hiki tunajaribu kufanya, kumuita imeisha. Imeisha nika
Okay, so nataka nianze tena fresh.
a a
Like unataka kusahau all those things zenye tumefanya tukiwa pamoja.
enda utafute, enda utafute mtu mwenye hizo zimeisha, hizo zimeshavutwa na raba.
I'm sorry.
Mimi naenda. Cheki. Baki huko.
Big siwezi kukuongelelea mtu juu wewe ukuwa remorseful at first. Ningeona tu bado nakuja tu kusema mbele yake vitu zingine. Siwezi sema kitu, mimi nikatie tu hiyo kitu.